Yes, ni muda mwingine tunakutana tena katika kupata elimu mbalimbali kutoka hapa Kids Generation. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na wewe sasa muda mrefu umepita, na mpaka leo tunashukuru kwa sababu umeendelea kutunga mkono na kuweza kuendelea kutoa ushauri wako, kutoa maoni yako na kushare video, kushare ujumbe kwa watu wengine. Na mwaka 2020 mpaka tulikofikia sasa tumeenda vizuri. Mwaka 2020 tumekuja na kauli mbiu ambayo inasema elimu kwanza. Kwa ufupi niwaambie tu kwamba katika kila kitu ambacho unakifanya kikiwa na msingi bora, kile kitu lazima kizae matunda ambayo ni bora. Lengo la Kids Generation ni kuja na kauli mbiu mwaka 2020 kwamba elimu kwanza, kwa maana ya kwamba elimu kwa sasa ndiyo urithi pekee na wa msingi, na ikiwa ni haki ya msingi na haki mama kwa mtoto. Tukiwa na maana ya kwamba mtoto anapofikia umri ule wa kwenda shule, akishaanza kupata elimu yake ya msingi, ndiyo itamfanya awe na misingi bora ambayo itaweza kumsaidia katika maisha yake ya baadaye. Tukimaanisha elimu ya msingi ni kwamba anapofikisha umri wa kwanza elimu ya primary, yani shule ya msingi hiyo, ndio tunasema huo ndio msingi wa kwanza wa mtoto. Tumekuja na kauli mbiu kwa baada ya kupita katika kufanya uchunguzi mdogo na kwamba na kukuta bado kuna shida kubwa katika swala zima la elimu. Lakini tunazungumzia hapa sio elimu tu, bali ni elimu ambayo ni bora. Tuchukue nafasi hii kubwa sisi kama Kids Generation kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais ambaye ni mchapakazi, rais ambaye tunasema amechaguliwa na Mungu, ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kusimama katika kuangalia hali ya watu ya kiuchumi na maisha yao kwa ujumla. Akasema elimu ya shule ya msingi na sekondari lazima itolewe bure. Yeye akiwa na maana kwamba kutolewa bure, serikali inakuondolea mzigo ambao ni mkubwa, ambao utakiwa uwe unalipa fedha kwa kila kitu. Lakini sasa elimu kutolewa bure inakuhitaji wewe mzazi kuhakikisha yule mtoto ambaye sasa serikali imeamua asome bure kule shuleni, wewe kutumia fedha zako binafsi zile ambazo ungelipa kumwekea misingi, kwa maana ya kwamba lazima kujua yule mtoto anasoma kwa bidii, anapata tuition, anapata mahitaji yake yote ya msingi, au yeye ana mahitaji maalum. Kwa hiyo elimu kuwa bure ni kukuondolea ule kuwekea ule unafuu au wepesi wa wewe mtoto kwenda shuleni akiwa yuko free, lakini wewe ukiwa na majukumu makubwa au wajibu mkubwa kuhakikisha unampatia mahitaji yake ya msingi. Ndio lengo kubwa la serikali. Lakini tumekuja na kauli mbiu mwaka 2020 ya elimu kwanza, tukijua kwamba lazima wazazi waamke na kutambua kwamba ule msingi ambao utampatia mtoto, ile ndoto ambayo unataka mtoto anakuambia kila siku nataka nisome niwe huyu, niwe mtu fulani, niwe mtu fulani, usipoijengea misingi yake kwa utafika wakati ile ndoto itaweza kuyeyuka, kwa maana ya kwamba au hataweza kufikia malengo kwa sababu hatakuwa na vigezo, kwa sababu ya msingi ambao utakuwa ni mbaya ambao ametengenezewa either yeye au watu ambao wanaishi nao au watu ambao wanabidi wamsaidie. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka 2020 ya elimu kwanza, tunaenda kumaliza mwaka 2020, tunaanza mwaka kesho, lakini tulitaka tumeenda nayo kauli kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 tukiwa tuna lengo la kwamba familia, wazazi, jamii kwa ujumla iweze kubadilika na kuhakikisha kwamba yule mtoto tunavyosema elimu iwe ni elimu bora na yenye vigezo vya kumfanya mtu afike sehemu fulani. Niseme nishukuru sana kwa watu wote ambao wametuunga mkono Tanzania na nje ya Tanzania. Tumekuwa tukipokea message, tukipiga simu, tukipokea ujumbe kupitia kwenye email, kwenye WhatsApp, kwenye YouTube channel yetu. Tumepata ushauri mkubwa sana, tunaendelea kufanyia kazi. 2020 elimu kwanza, kauli mbiu imefana sana. Tuwashukuru sana wote ambao wameweza kutunga mkono. Na 2021, mwaka 2021 kama tutafika salama, tutakuwa na kauli mbiu ambayo inasema kipaji changu maisha yangu, kwa maana ya kwamba kipaji ndio kitu ambacho mtoto au mtu huzaliwa nacho, kwa maana ya kwamba kile ni kitu ambacho awe ana elimu kubwa au ana elimu ndogo huwa ana uwezo wa kukifanya pasipo kukosea. Nikuwatakie muda mwema na nikuombe uendelee ku like, ku subscribe na ku comment kwenye YouTube channel ya kwetu, na vile vile kupitia Facebook na Twitter na Instagram. Twende wote mwaka 2020 elimu kwanza imefana sana, na wewe ni moja ya watu ambao umesababisha tuweze kufikia malengo yetu kwa asilimia kubwa. Nikutakie utekelezaji mwema na majukumu mema. Elimu ni urithi pekee kwa mtoto. Asante. Mimi ni Linus Patrick, tunasema mwanzilishi founder wa au CEO wa Kids Generation. Twende wote na nikutakie majukumu mema.